2024, ikiwa na maana TISTA inalo jukumu au TISTA ni chombo kilicho na jukumu la kuendesha mitaala ya somo ya elimu ya dini ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu na madrasa uliokuwa chini ya Islamic Education Panel. Chombo hiki kilizinduliwa rasmi, yani kwa maana hichi chombo cha TISTA kilizinduliwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023 na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Adolf Mkenda Mbunge. TISTA inatangaza matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi ya somo la dini ya Kiislamu uliofanyika tarehe 14 mwezi wa 8 2024. Matokeo haya ni matokeo ya 14 mfululizo tangu kuanza rasmi kwa mtihani huo kitaifa kwa kibali cha Kamishna wa Elimu kilichotolewa tarehe 13 mwezi wa 9 mwezi wa 6 mwaka 2011. Eneo la pili ni usajili na mahudhurio. Jumla ya shule 4583 kutoka katika halmashauri 162 kutoka mikoa 28 ya Tanzania bara na visiwani zilisajiliwa kufanya mtihani huo. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo ya elimu ya dini ya Kiislamu walikuwa 178,803, wakiwemo wasichana 96,535 sawa na asilimia 54 na wavulana 82,268 sawa na asilimia 46 ya watahiniwa wote. Watahiniwa wenye hitaji maalum walikuwa 7 sawa na asilimia 0.004. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 163,430 sawa na asilimia 91.4 ya wanafunzi wote waliosajiliwa, ambapo wasichana kati yao walikuwa 89,887 sawa na asilimia 55 na wavulana 73,543 sawa na asilimia 45 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani huu. Watahiniwa wenye mahitaji maalum walifanya mtihani huo walikuwa 7 sawa na asilimia 100. Wale waliosajiliwa ndio wote waliofanya mtihani. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mitihani kutokana na sababu mbalimbali ilikuwa ni 15,373 sawa na asilimia 8.6. Idadi ya halmashauri zilizoshiriki katika mtihani huu imeongezeka kutoka halmashauri 159 kwa mwaka 2023 hadi kufikia halmashauri 162 mwaka huu wa 2024 sawa na ongezeko la asilimia 1.9. Idadi ya shule zilizofanya imeongezeka kutoka shule 3975 kwa mwaka 2023 hadi kufikia shule 4583 kwa mwaka 2024 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 15.3. Idadi ya watahiniwa nayo imeongezeka kutoka watahiniwa 157,823 kwa mwaka 2023 hadi watahiniwa 163,430 kwa mwaka 2024 sawa na asilimia 3.6. Matokeo ya elimu ya dini ya Kiislamu. Ufaulu wa jumla mtihani ulikuwa na alama 50. Matokeo yametolewa kwa madaraja A mpaka E. Mtahiniwa anahesabiwa kuwa amefaulu ikiwa amepata daraja A, B, C au D. Ufaulu.
Idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa kupata madaraja A hadi D ni 153,703, sawa na asilimia 94.1 ya watahiniwa wote ambao walikuwa 163,430. Idadi ya watahiniwa waliopata daraja E ni 9,727, sawa na asilimia 5.9 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Matokeo ya somo ya lugha ya Kiarabu, kama nilivyosema, TISTA inasimamia maarifa ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu, lakini pia na mfumo wa madrasa ulio rasmi. Jumla ya shule 29 kutoka katika mikoa 10 ya Tanzania bara na visiwani zilisajiliwa kufanya mtihani huu. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo la lugha ya Kiarabu walikuwa 1080, ambapo wasichana ni 569 sawa na asilimia 52.7 na wavulana 511 sawa na asilimia 47.3 ya watahiniwa wote. Watahiniwa waliofanya mtihani ni 1069, ambapo wasichana 564 sawa na asilimia 52.8 na wavulana 505 sawa na asilimia 47.2 ya watahiniwa wote. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali walikuwa 11 sawa na asilimia 1.0. Idadi ya shule zilizofanya mtihani huu zimeongezeka kutoka shule 24 mwaka 2023 hadi kufikia shule 29 sawa na ongezeko la asilimia 20.8. Halikadhalika, idadi ya watahiniwa imeongezeka kutoka 2023 wakiwa watahiniwa 697 hadi kufikia watahiniwa 1066 katika mwaka 24 sawa na ongezeko la asilimia 53.4. Mtihani ulikuwa na jumla na alama 50. Matokeo yametolewa kwa madaraja A hadi E. Mtahiniwa anahesabika kuwa amefaulu ikiwa amepata daraja A, B, C au D. Ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.5 kutoka asilimia 96.7 ya mwaka uliopita. Watahiniwa waliofaulu kwa kupata daraja A mpaka D mwaka 2023 hadi kufikia asilimia 97.2 kwa mwaka 2024. Idadi ya watahiniwa waliopata daraja E ni 30 sawa na asilimia 2.8 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Matokeo ya mtihani wa madrasa, kama nilivyosema, TISTA inashirika pia na uratibu wa madrasa katika mfumo rasmi. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa kuhitimu madrasa walikuwa 217. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa ni 187 sawa na asilimia 86.18. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali ni 30 sawa na asilimia 13.82. Idadi ya mikoa iliyoshiriki mtihani huu iliongezeka kwa asilimia 71.43 kutoka mikoa 7 mwaka 2023 hadi mikoa 12. Mikoa ya kwanza ilikuwa 7, sasa imefika mikoa 12 kwa mwaka 2024. Idadi ya madrasa nayo imeongezeka kwa asilimia 61.5 kutoka madrasa 13 mwaka 2023 hadi kufikia madrasa 21 mwaka 2024. Hali kadhalika idadi ya watahiniwa nayo imeongezeka kwa asilimia 96.8 kutoka watahiniwa 95 mwaka 2023 hadi watahiniwa 187 mwaka 2024. Mtihani ulikuwa na masomo matatu ambayo ni Qur'ani, lugha ya Kiarabu na elimu ya dini ya Kiislamu. Alama za mtihani huu zimepatikana kwa kutafutwa wastani wa alama ya masomo yote matatu ambao kila mmoja lilikuwa na alama za jumla 50. Matokeo yametolewa kwa madaraja ya A hadi E. Mtahiniwa anahesabika kuwa amefaulu ikiwa amepata madaraja A, B, C au D. Idadi watahiniwa waliofaulu kwa kupata madaraja A hadi D ni 169, sawa na asilimia 90.4 ya watahiniwa wote 187. Idadi ya watahiniwa waliopata daraja E ni 18, sawa na asilimia 9.6 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Pongezi na shukurani. Pamoja na matokeo haya yanayoashiria uwepo wa mafanikio kwa kuwa na ongezeko la watahiniwa na ufaulu, TISTA inawashukuru wadau wote, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya TAMISEMI, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, idara ya elimu ya msingi, walimu wakuu, walezi, walimu walezi, wasimamizi wa mitihani na wasahihishaji kwa ujumla wa mitihani hiyo, walimu wote waliofundisha masomo hayo, wanahabari pamoja na wadau wote walioshiriki kwa hali na mali kufanikisha mtihani hiyo. Tunatumia fursa hii kuwaomba waendelee na moyo huo huo wa kujitolea na kujitoa katika kufanikisha jukumu hili muhimu la kimalezi yenye lengo la kuandaa kizazi cha Watanzania wenye uweledi mkubwa na maadili mema. Tunapenda kutumia fursa hii pia adhimu kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maboresho ya mitaala inayofanywa ambapo kupitia hatua hiyo zimeanzishwa tahasusi mpya au combination, tahasusi mpya zinazohusisha masomo ya dini ngazi ya sekondari ya juu kidato cha 5 na 6, pamoja na kutoa kibali cha kubadili lugha ya kufundishia somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato kuwa lugha ya Kiswahili kuanzia mwaka 2025, mwaka unaokuja. Pia matarajio yetu makubwa kuwa kuanzia mwaka 2025 serikali itaanza kutahini somo la elimu ya dini ya Kiislamu ya shule za msingi kupitia Baraza la Mitihani. TISTA huko nyuma ikiwa Education Panel imekuwa ikisimamia mpaka hivi tunapokwenda, lakini kimichakato ni kwamba tunataraji mwakani sasa wizara itasimamia jambo hili na jambo hili litafanyika na serikali moja kwa moja. Kwa hivyo inawezekana kikao chetu cha leo tutakuwa tunaagana vizuri, mwakani mtahudhuria kwenye NECTA ili mkapate ripoti ya namna hii. Aidha, TISTA inawapongeza watahiniwa wote waliofanya mitihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani kwa kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hiyo, kwa kuwa pamoja na mambo mengi yanayojitokeza katika mitihani, katika mtihani wa mwaka huu hapa kujitokeza wimbi la wizi wa mitihani, upotevu, kuibia wala jambo lolote lilikuwa nje taratibu za mitihani. Ndio maana inatupa fursa ya kuwashukuru wasimamizi, walimu na hasa wanafunzi kwa kufanya jambo hilo kwa umakini mkubwa. Jambo la kumalizia, upatikanaji wa matokeo. Matokeo kwa kila shule yanapatikana katika tovuti ya TISTA ambayo nakala yake tutakupeni nyote ili mtusaidie kuitangaza, na wanafunzi, wazazi, wadau wanaweza kuwa na nafasi ya kuingia kwenye tovuti ya TISTA na watajionea details ya kila shule, kila mwanafunzi, kila somo na yote yaliyofanyika katika mtihani. Hii inatolewa na mwenyekiti wa Tanzania Islamic Studies Teaching Association TISTA leo tarehe 29 mwezi wa 8 2024. Mimi ni Sheikh Musa Yusuf Kundecha ambaye ni makamu mwenyekiti wa TISTA. Na pembeni mwangu ninao maafisa kutoka TISTA ambao ndio walikuwa wana kazi hiyo ya kuangalia mambo hayo matatu tumesema: elimu ya dini ya Kiislamu kwa ngazi zote, lugha ya Kiarabu na mfumo wa Madrasa. Niwaambieni kisiasa, naomba kuwasilisha. Karibuni kama kuna mtu ana jambo la kuniuliza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ama kuhusiana na swali la tumepata, serikali imechukua jukumu la kurasimisha elimu ya dini ya Kiislamu. Kwanza ni kuwashukuru wadau kwa sababu lilikuwa ni jambo la kuhitaji kupaza sauti, na naamini ni kazi yenu tulioifanya miaka mitatu mfululizo, tukiwaita kwenye matokeo tunatangaza, inakuwa ni hamasa na wananchi wanajua. Kwa hiyo tunachotarajia kama somo hili limeweza kusajili wanafunzi 163,000 kwa kutumia watu wa kujitolea, tutakapokuwa na watu ambao wako rasmi kwenye ajira na wanapata stahiki zao kama kawaida, idadi ya watakaojisajili wataongezeka. Kwanza atakuwa amefundishwa, kwa hiyo aliyefundishwa ni rahisi sana kusajiliwa na akafanya mtihani akafaulu. Lakini kwenye ufaulu maanake na yale mafunzo atakuwa ameyapata yanamjenga kuwa mtu. Na baada ya hapo kuna taasisi zinakuja. Kwa hiyo atakuwa na uhakika wa kupata maadili, dini yake ameipata, na kile kinachotokana na kusoma kwake, kama ambavyo sote tunasoma tunatarajia ajira na kupata stahiki, basi kusoma dini hakutokuwa ni gharama kwake, badala yake itakuwa ni fursa.